Hapa anaosha vyombo yule, anapika.
Zuzu shoga yangu.
Ninachomwambia ananisikiliza. Sumbawanga.
Si tuende, kwani huyo mtu hawezi? Hawezi shoga yangu.
Anaweza shoga yangu, anaweza.
Yaani nimfanye hata huyo Joyce siku ya ndoa akatea hata mara tatu.
Kaka ana hela yule.
Shoga yangu nitakupigia namba yako, namba yako sina.
Haya poa.
Nitakupigia shoga yangu.
Haya.
Mama, mimi nimekuita hapa. Nafikiri wewe mwenyewe utakuwa umeshangaa kwa nini nimekuita hapa na sijaja mwenyewe pale ofisini tukaongelea pale pale.
Nashangaa, ndio maana nimekubali wito kwa sababu wewe ni mtoto wangu.
Sawa mama. Mama, hajui siwezi kukaa na kitu moyoni. Nimeona niseme pia wewe huku una nafasi kama mzazi. Nimeona nikwambie
Ndiyo mwanangu.
mamangu, jambo lenyewe mamangu ni mapenzi.
Mapenzi na nani?
Mimi nampenda sana binti yako.
Unampenda binti yangu wewe?
Ndiyo mama.
Binti yangu kipofu umempendea nini?
Mama, mapenzi hayachagui wala hayabagui.
Nyie vijana si wa kweli. Tena usitake kuniuzi kwa sababu mimi siamini kama kuna upendo wa kweli.
Mama, samahani sana kama nitakuwa nakukosea. Lakini mama, nafikiri unazijua sifa zangu. Mimi ni kijana msafi tu. Mama, niko chini ya miguu yako. Mimi nilikuwa naomba unisaidie juu ya hili swala. Nampenda binti yako na nipo tayari kumuoa.
Unajua mapenzi ni hisia.
Najua mama, na ndio maana toka awali nimekwambia kuwa kwa hali yake, kwa chochote kile nipo tayari. Naomba unisaidie ili niweze kumuoa binti yako.
Nitafanya hilo, lakini akikukataa utajua mwenyewe, kwa sababu yule binti yangu haamini wanaume.
Sawa mama yangu. Mimi nitafurahi sana. Nitafurahi sana kama utanisaidia niweze kumuoa binti yako.
Gaya
Mi nipo bana.
naadimika kweli.
Ah, sijaadimika, mi nipo. Sema nini? Mambo mengi, si unajua tena dada yangu. Eh.
Karibu.
Ah, mama.
Oh, mwanangu huyo.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za nyumbani?
Salama, habari za siku?
Nzuri tu za nyumbani.
Salama.
Matu za huko.
Safi, tunamshukuru Mungu bana.
Jamani, karibu karibu. Napenda sana unapokuja kunitembelea.
Niko na dada hapa eh.
Ah, na wewe unapokuja kuongea ndugu yangu.
Haya bana. Sasa dadangu, mimi nimeamua kupita hapa lakini na haraka kidogo. Kuna jambo ambalo limenileta hapa.
Jambo gani tena hilo?
Jambo lenyewe ni zuri tu kwamba kuna mchumba kapatikana. Sawa. Sasa yule mchumba nadhani unamfahamu, japo hujawahi kumuona, anaitwa Mr. Jafet.
Jafet huyu anayekujaga hapa.
Usiseme hivyo dadangu, kwa sababu swala la kuolewa ni swala zuri, pia ni bahati, kwa sababu mtu yule ni mtu ambaye ana pesa zake, ana kila kitu. Sawa. Mbona hivyo dada?
Kaka, huyo kijana kila siku anakuja hapa Jafet. Ila mimi nishamwambia na mchumba wangu, mbona hivyo?
Dada, nisikilize, mimi ni kakaako. Sawa. Nisikilize vizuri. Ninachokueleza hiki, yani hebu fikiria dadangu.
Kaka, kama umekuja na mambo mengine niambie, lakini kama Jafet, sitaki nikuvunjie heshima. Kama umekuja na masuala ya Jafet kaka, naomba uende.
Ndio unaondoka?
Eh.
40,000 hiyo.
Asante. Baadaye nikutafute.
Ah, nitakupigia mwenyewe.
Haya.
Ndio, umeona hii kazi ambayo tulikuwa tunafanya hapa? This map.
Oh, kazi
Yes. Nzuri sana.
iko vizuri sana.
Ndio. Na unakumbuka kitu kimoja? Hivi unajua sasa hivi kampuni imedorora sana, yani tumekuwa very very, kampuni imekuwa very poor.
Imeshuka sana.
Imeshuka sana. Alafu ukiangalia tatizo ni auditor.
Internal auditor Jafet.
Jafet anasumbua sana. Hivi unamuona Jafet sasa hivi yuko sawa?
Jafet yuko vibaya sana unavyomwona. Hayuko sawa psychologically.
Of course Jafet hayuko sawa. Yaani imefikia hatua Jafet hafanyi kazi. Tutafilisika, kampuni itafilisika sasa. Hebu ngoja kabla tujaendelea sana tumite. Kahawa. Mudumu. Yeah. Sababu.
Naam boss, nimesikiliza wito. Nasikia unaniita sababu nifike hapa maeneo haya.
Yeah. Sawa.
Ndio.
Hivi una kahawa?
Kawa ipo, itakuwepo, ipo.
Ya, emka tuletee kahawa.
Sawa sawa boss.
Tuletee kahawa. Umeona?
Ndio
Kwa unaona kampuni itaenda kudorora kabisa. Juzi nilikuwa najaribu kuangalia angalia maps na huyu auditor wetu anapofanya na mambo mengine, yani haviendani. Unajua sisi mle wengine sisi sio mambo ya finance humo. Sisi tuko tu kwenye masuala ya engineering, haya mambo inakuwa changamoto sana.
Sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Boss, karibuni sana.
Asante sana.
Kasa. Hapa La Casa.
Kasa kwenyewe.
Unasikiliza La Casa ndio hii hapa bwana.
Eneo maarufu sana.
Karibu sana.
Mbona unachangamka sana?
Kawaida kazi zetu hizi sasa lazima nichangamke bwana. Nasikia La Casa, La Casa ndio hii.
Eneo maarufu.
Karibuni sana.
Nampendaga sana bwana huyu kijana.
Asante sana.
Napenda.
Kwa nini?
Yaani ni kijana mchangamfu. Alafu unaweza ukajikuta umemshirikisha siri zako za ndani bwana.
Acha sasa hizo. Sasa bosi, mimi niko huku ndani, mtaniita kama kutakuwa na uhitaji wa kitu chochote. Sawa sawa.
Nampenda sana.
Ana mambo mengi sana wewe.
La Casa.
La Casa. Ukisikia La Casa ndo hapa.
Casa mwenyewe.
La Casa ukisikia kwa mjini kote wanasema La Casa, La Casa.
La Casa.
La Casa ndo hapa.
Nampenda sana kijana huyu mimi.
Sawa, ngoja mimi niendelee na shughuli zangu.
Anaweza akasababisha ukapata furaha kwenye ndoa yako, yani arudisha unyumba huo. Arudisha unyumba. Kwenye swala la unywaji, ngoja tufunike kwanza hii zana bana.
Ndio.
Unajua huwa napenda nikija hapa niwe natumia vitu kama hivi vya electronics, huwa kidogo na refresh brain.
Yes.
I say mambo ni mengi sana.
Ndio Mr. Lama.
Kuna vitu vingi sana vinafeli kabisa nikiangalia Bwana Masanja kwa sababu ya ufanisi wa Jafet.
Ndio. Amekuwa ni mzembe sana ila sababu najua itakuwa ni masuala ya mahusiano. Itakuwa inamsumbua sana Mr. Jafet.
Lakini kinachonisikitisha ni kitu kimoja.
Ndio.
Kuna sehemu amejiweka Jafet, kuna sehemu amejiweka.
Amejiweka eneo gani hilo Mr. Lama?
Yaani kuna mwanamke mmoja anampenda, halafu mwanamke ni kipofu. Kipofu, unaona unapenda kipofu? Ha? Kwa kunafikia hatua mtu mzima na akili zako unaenda kupenda kipofu.
Na usomi wake wote ule.
Na elimu nzima, degree, mtu anapenda kipofu. What's wrong with him?
Ametuzalilisha sana.
Sio siri ametuzalilisha sana kwenye kampuni.
Ametuzalilisha.
Halafu nawaza sana kuhusu wazazi wake. Kwanza nikimwangalia baba yake, unajua ni mtu maarufu.
Kabisa.
Alafu sasa kama anaweza kukubali au Jafet awe kipofu.
Hawezi kukubali upuuzi kama huo sasa.
Mambo mengine ni mambo ya kusikitisha sana, ila basi tu. Ila nilimpa appointment nikamwambia leo tukutane mida kama sasa hivi hapa.
Ndio.
By the way nilimwambia tukutane hapa, lakini nashangaa mpaka sasa hivi hajafika, sio atakuwa wapi. Tuendelee kumsubiri. Lakini lazima tumshauri vizuri aelewe. Oh,
Mr. Lama.
Mr. Jafet, how are you?
Na I'm fine.
Yeah, karibu sana.
Asante sana.
Sana.
Naona uko na Mr. Juma Masanja.
Mr.
Yeah.
Jafet mwenyewe. You are so welcome.
Mudumu. Njoo mletee kiti bwana.
Asante sana bro.
Ndio, karibu sana.
Jafet karibu bwana.
Naona uko na Mr. Juma.
Niko na Mr. Juma. I say Mudumu, tunaomba tuletee kiti.
Karibu sana Mr. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Karibu bwana Jafet.
Yeah, ndio nimefika.
I say karibu sana auditor.
Mimi kama nimechelewa.
Auditor wa kampuni. Auditor wa kampuni amefika bwana.
Internal auditor.
Internal auditor.
Naona kuna
Yaani hakuna mshahara unaotoka kabla haujahaririwa na huyu mtu.
hapo bosi, kae hapa.
Asante.
Karibu tu kae hapo, jisikie uko nyumbani.
Karibu sana bwana.
Asante sana. Mr. Juma Masanja.
Niambie Mr. Jafet.
Hapo ndo maeneo yetu haya.
Karibu sana kijana.
Asante sana Mr. Lamu.
Yeah. Sasa
Niambie bro.
tusiende moja kwa moja kwenye zumuni kwa sababu hapa tunatumia kinywaji kidogo. Ni vizuri kama wangekuletea na wewe.
Yaani bro, kwa leo na haraka sana. Hivyo nimekuja hapa kwa ajili ya kukusikiliza tu bro.
Au acha mimi niwe open kwa hii issue. By the way, Jafet, tusiende mbali sana. We are here kwa sababu ya kukuinform kitu kimoja kwamba the way sasa hivi kazi imechange. So tulikaa chini tukafikiria utendaji wako wa kazi umebadilika kabisa. Lakini baada ya kufuatilia kiundani tukagundua, baada ya utafiti tukagundua kwamba wewe una infect, umeinfect kwenye brain.
Mimi nimefanya kitu gani?
Ndio. Ngoja nikwambie, unajua kila mtu ana mpenzi. Lakini usifikie mapenzi, hatua mapenzi yakawa yanakuongoza. Sawa? Kuna mdada mmoja anaharibu sana maisha yako. Yule mdada kwanza ni kipofu aone. Sawa. Kuna mdada mmoja anashona vi toys by the way.
Vitu vya utalii talii.
Yeah, vitu vya loko.
Umeona?
Ni vitu vya loko loko huko. Lakini ni culture. Tuseme huyu mtu ni cultures. I think that huyo mtu anakuharibu sana. Huyu msichana mbona ni wa kawaida sana. Found each other. Mwanamke size yako, you are type.
Mke kipofu kweli?
Kipofu.
Yaani nilifikiri mnaniita hapa tunajadili mambo ya kampuni. Tunajadili mambo ya mimi kumpenda mtu. Yaani mnaingia sasa mpaka kwenye maisha yangu, si ndio?
Hapana, nataka ni refresh brain yako.
Nilijua hapa mmeniita kujadili mambo ya kampuni. Ila kwa mada yenu hiyo siwezi kuwasikiliza. Tutakutana ofisini.
Nifikirie sana hilo Mr. Jafet.
Tutakutana ofisini.
Sawa bwana, lakini usichezee kazi bwana. Ha? Kuchezea kazi sawa sana kuchezea pesa.
Mama, kama nilivyokuambia kuhusu binti yako, na leo nimeona nije niongee na binti yako ukiwepo na wewe mama yangu.
Ndio. Hata mimi nashukuru sana, nafurahi tukiwa wote pamoja watatu.
Kweli mama, inabidi nataka atambue kabisa swala hili nimekushirikisha wewe ili ajue kabisa niko serious, siwezi kumuumiza.
Sawa, naomba umweleze hisia zako na yeye atakujibu hapa hapa, na mimi ni ndio nitaamini kwamba anakupenda au hakupendi, ili tumalize kabisa, sababu ni siku nyingi unamtaka lakini yeye anakukatalia. Nitambembeleza na hakika atakubali.
Mama, naomba ujaribu basi kunisaidia na wewe mamangu. Joyce, na leo nimeamua kuongea haya yote mbele ya mama ili uelewe ni jinsi gani mimi nakupenda.
Nitajaribu.
Jafet, tushaongea, nishakwambia mimi sikupendi.
Joyce, wewe ni mwanamke ambaye kiukweli unafanya mimi nisifanye lolote kwenye huu ulimwengu. Joyce, katika wanawake wote ambao nishawahi kukutana nao, wewe ni mwanamke wa tofauti sana Joyce.
Unamsikia mwenzako anavyoongea?
Natamani Joyce aelewe ni jinsi gani mimi ninavyompenda mamangu. Joyce,
Jafet, tushaongea, nishakwambia mimi sikupendi.
tafadhali Joyce, naomba nikupigie magoti. Nipige magoti mbele ya mama.
Hata usipige magoti.
Naomba unipe nafasi leo nishike hata mkono wako Joyce. Nakupenda sana Joyce, si kila siku.
Mimi sikupendi Jafet. Moyoni mwangu.
Mama,
Jamani, mwanangu Joy, Mkubalie, utapata shida.
Mama, Ma, kwani hapa
Huyu ana maisha mazuri tu.
Pause kwanza nyie.
mimi sitaki.